Mtazamaji wa televisheni yetu online TV yetu hii ya Full Victory, nipo na mama mbeba maono, Mama Askofu Mwakang'ata. Huyu ndiye mama ambaye anamsapoti mbeba maono wetu ambaye ametuletea mafunzo mazuri kabisa kama walivyotangulia kusema washiriki wengine, lakini na yeye tunaye mama, naye pia ni mmoja wa watu ambaye wanashiriki, na yeye ana neno anaweza kutuambia. Mama Askofu, labda unaweza kuelezea nini kuhusiana na mafunzo ambayo askofu wetu Mwakang'ata ameyaleta kwa ajili ya kuwanoa watumishi wa Mungu?
Okay. Mi naweza kusema kwamba swala la mafunzo haya ni mafunzo ambayo kwa mtu ambaye atajifunza masomo haya ya Eli ni mafunzo ambayo yanamsaidia mchungaji, kiongozi na hata waumini, kwa sababu ukiangalia tangu mimi nimeanza kujifunza haya masomo nimeona mabadiliko hata namna ya kwenda mbele za Mungu kufanya maombi. Nimeona yani kuna vitu fulani nilikuwa sina, lakini baada ya kukutana na hii huduma ya Eli chini ya kanisa la Full Victory Gospel Church hapa Dar es Salaam, hakika tumeona mambo makubwa. Nashukuru sana shirika la Eli ambalo limefanya kazi hii pamoja na mjumbe wetu ambaye tunamfahamu kwa umahiri wake, mtumishi wa Mungu Richard Sila kutokea Marekani kwa juhudi zake, na anatamani Watanzania tuweze kupata elimu na tufundishe neno la Mungu la kweli na kwa ufafanuzi ulio wa kweli, ili tuepukane na mafundisho ya uongo, kwa sababu ukiangalia wakati mwingine huwa tunachukua jumbe tu na kuwapelekea waumini, haileti mabadiliko, badala yake watu wanazidi kutenda dhambi, kwa sababu kuna vitu vingi hawavijui. Lakini kupitia huduma hii kwa maono ambayo mtumishi wa Mungu Askofu Mkuu ambaye wa kanisa hili la Full Victory kuwa na maono ya kupeleka ujumbe wa Yesu Kristo kama ilivyoandikwa katika ile Mathayo 28 ule mstari wa 19 hadi 20, anasema basi enendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi na mkiwafundisha kuyashika yote. Kwa kweli hili limenifanya mimi nielewe kumbe bado tujaanza kazi.
Mama, unawazungumziaje watumishi wa Mungu ambao tumewaona kuna watumishi wanaenda kusimama madhabahuni, anasema akisimama pale pale Roho Mtakatifu atampa neno la kusema? Unawazungumziaje hao watumishi?
Ukweli Roho Mtakatifu yupo na ana kanuni, na ndio sababu amewaelekeza watumishi wa Mungu. Unapo tafsiri neno, kuna vitu vigezo, huwezi kuandika tu barua from nowhere, hujui hata unaenda kwa nani, hujaandika address, hujaweka kiini cha ile barua. Kwa kweli kweli tunamkosea Mungu. Huyu ni wakati.